Katika alama ya nne, maana darsa ya leo nitakiwa tuwe makini sana. Darsa ya leo ina maana yake, kwanza ni darsa ya leo inajitegemea kama darsa ya leo, lakini haiendeki mpaka uangalie huku uangalie na kijacho mbele, kwa sababu mbele tunaye Nabii Nuhu alayhi salam. Baada ya aya hiyo kumalizika, mbele anatajwa Nabii Nuhu alayhi salam. Nabii Nuhu anataka, kabla hatujamtaja Nabii Nuhu, kwanza turudi mwanzo, kad aflaha almu'minina kidogo, aflaha almu'minuna kule imekuwaje mpaka kuingizwa Nabiullahi Nuhu baada ya kutajwa hizi neema? Ani kwa nini kutajwa Nabiullahi Nuhu alayhi salam baada ya kutaja hizi alama nne zinazoonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana? Kwa sababu alama ya nne ni taskhirul an'ami. Alama ya nne ni kudhalilishwa wanyama kwetu sisi, na ndio tunayosoma leo, darasa ya leo. Lakini kabla ya hapo, sura hii mwanafunzi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anayeitwa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, ni moja katika sura ambazo alizomuita Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Sura alizomuitia ni hii, ni hapa sura hii na idha jaa nasrullahi wal fath. Katika sura alizofanyiwa ile maarudhati yale, kwamba kuitwa yule mtoto, kwamba nyinyi mnasema huyu ni mtoto, sasa kama ni mtoto haya semeni. Katika idha jaa nasrullah wal fath akaeleza kwamba hii inaonyesha mwisho wa umri wa mtume na hivi na katika sura hii pia vile vile kwa musnadi wa Abi Shaiba ameelezwa hivyo kwamba Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu alikwenda kwa wazee, kufika kwa wazee akiwa na Ibn Abbas. Basi Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu akauliza wazee, mnasemaje kuhusu Suratul Mu'minun? Akasoma mpaka mwisho hapa kwamba kufika wa inna lakum fil an'ami la'ibra, kuja mpaka hapa akasoma. Sasa aya nyinyi ulama kibari sahaba, nyinyi mnasemaje nyinyi wazee kuhusu maelezo haya? Wakaeleza walivyoeleza, wakaeleza walivyoeleza, kisha akaambia haya, na wewe Ibn Abbas unasemaje? Kwa sababu yeye ni hibru hadhihi al-umma, mwanachuoni wa umma huu, na aliombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuombea na dua kupo, kuombea na Mungu kupo. Kama wewe ni mwanachuoni au ni mtu wa kheri, muombee mwenzako, au wewe ni baba, wewe ni nani, sote hapa kila mtu kwa daraja yake akaya muombee mwenzake. Ibn Abbas aliombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, ya amira almu'minin, inna Allaha khalaqa samawati sab'a. Msikilize vizuri Ibn Abbas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba mbingu saba, wal ardhina sab'a, kule akanukuu katika min al-ardhi mithlahunna, na katika ardhi hivyo, lakini wa khalaqa ibna adama min sab'in, ndio kinachozungumzwa. Anaeleza Ibn Abbas kwamba amemuumba mwanadamu min sab'in, akaishia hivyo, wale wakakaa hivyo. Wajaala rizqahu, na akajalia riziki ya mwanadamu fi sab'in, kisha faaraha fi lailati 27, yani katika Lailatul Qadri kwa riwaya yake yeye. Basi wale wakasema, wale wazee, tumemwelewa, ila hatujaelewa ile kwamba wa khalaqa ibna adama min sab'i ni vipi? Akasema khalaqa ibna adama min sab'i, manake katika marahilu khalqi linsani almafuhuma. Ndio akarejea hapa kwamba walaqad khalaqna linsana min sulalatin min tin, moja, au sivyo hivyo? Min sulalatin min tin, moja. Thumma ja'alnahu nutfa, au sivyo hivyo? Thumma ja'alnahu nutfa, manake thumma khalaqna nutfa alaqa. Tumeelewana vizuri hapa? Thumma ja'alna nutfa Alaqa fakhalaqna alalaqa mudgha fakhalaqna almudgha idhama fakasawna alidhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Ngapi hizo? Saba. Ibn Abbas anasema tumeumbwa kwa tokea Adam ule mchanga ulipochukuliwa mpaka tunazaliwa, thumma ansha'nahu khalqan akhar, tunatimia kituo cha saba. Ibn Abbas akawaambia hivyo kwamba hicho ni kituo cha saba. Haya, kisha wajaala rizqahu fi sab'i, mwanadamu alipozaliwa, thumma ansha'nahu khalqan akhar, tulipokuja sasa ni kiumbe kingine kina roho. Hatutaji mambo ya mantiki. Mantiki, watu wa mantiki wamepingana, wameeleza mambo marefu katika hali hiyo. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, wengine mpaka wakafikia kusema kina Nadhami sijui na wengine wakafikia mpaka kusema kwamba mwanadamu la yanqasimu al-insan, mwanadamu hagawanyiki min jismin wa ruhi. La, mwanadamu ukimwona tu hivi ni roho. Wakafikia hivyo, mwanadamu asilimia nyingi ni roho, kama ardhi ambavyo na ilivyo na bahari nyingi kuliko nchi kavu, kama bahari ilivyo na ardhi nyingi kuliko nchi kavu, kwamba bahari simechukua asilimia ngapi? Na robo tatu. Kwa hiyo mwanadamu tuseme ni roho tu. Wengine wakamwambia hapana, yanqasimu linsan, mwanadamu anagawanyika kwa sababu huku nyuma tulianza min nutfa na alaqa mudgha, ndio thumma anshanahu, kuonyesha mwanadamu anagawanyika kati ya hizi alivyoumbiwa navyo na roho. Kwa hiyo haya ni majadiliano ya watu wa mantiki kwa mujibu wao walivyokwenda katika hali kubwa kama hivyo. Na hatuwezi kueleza mambo mengine, tulikatazwa sisi na marhum shekhe hapa, mambo mengine yale ambayo ya kikhataba, kwamba mengine tumekatazwa hasa tusizungumze, manake unaweza ukakuzungumza na wewe usielewe unazungumza kitu gani. Ni yale ambayo unaona tu mwaka 2000 kama sikosei, 2000 na ngapi, katika masala haya nini, katika khataba tuhfatu khiliyatu tuhfatul khatibi, kwamba kuna manake takallami nas biqadri uqulihim, litukataza. Kwa hiyo hapa hatuzungumzi habari ya mantiki imekuwaje tuanze kuingia hapa kwamba sasa, na kuna habari zingine za kibalagha hatuelezi kwamba hapa sasa ingia hivi hapa, tutawaacha hapa watu wengi. Na yeye mwenyewe alikuwa akisema hapana. Baada yake tukiitwa na ndugu yangu alisema hapana, wacha maneno, kama mtu anataka balagha akufuate mwenyewe. Mwenyezi Mungu amghufurie dhambi zake, aipanue kabri yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukutanisha naye peponi insha Allah. Mwenyezi Mungu akatukutanisha naye insha Allah. Khataba hizi. Kwa hiyo hata ukikuta tunaingiza nahau kidogo, ni ili tu angalau tufahamu hili limekaa hivi, hili limekaa hivi, lakini sio ndio lengo, sio ndio lengo. Huyu ndio mwanadamu alivyo. Ibn Abbasi anaeleza katika hali kama hiyo. Sasa mwanadamu naye kaumbwa, akisha Ibn Abbas akamwambia, akasema wajaala rizqahu fi sab'i, Mwenyezi Mungu tena kajalia riziki ya mwanadamu katika hali saba. Akanukui qala Allahu ta'ala, wazee wamekaa wanamtizama huyu mtoto, dua ya Mtume Muhammad. Qala Allahu ta'ala fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadhba wa zaitunan wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihata wa abba. Namba 8. Kisha akasema wal abu al-ushbu lil an'ami. Tumeelewana kwamba al-ushbu lil an'ami, kwa sababu yule ndio anakula ili sasa sisi tupate manufaa, lakini ya kwetu sisi ni hayo. Fa ambatna fiha habba. Kisha wanazuoni wakafafanua maneno ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba chakula cha wanga ndio chakula cha kwanza mtu anatakiwa akipate kwa namna ya inayotakikana zaidi, chakula cha wanga. Fa ambatna fiha habba, chakula cha wanga. Hapana kukoboa mahindi, watu waache kukoboa mahindi. Kula dona hasa, hata kama unaona haipiti hapa, kula, hiyo ndio itakupa nguvu. Lakini siku hizi watu Swahili, kaugali hivi kamewekwa hakana nini, keupe hivi, Basi mtu anaona chakula hiki ni kizuri kwa kukitizama kwa macho. Ndio maana tunashindwa, watu wa vijijini wanaishi kwa umri mrefu kuliko watu wa mijini. Mna habari hizo? Japo mna hospitali huko. Utakuta ni kizee cha miaka 100 lakini kinaenda shamba. Sisi humu pita hapa chipsi, pita hapa nini hapa, pita hapa hivi, pita hapa hivi. Ibn Abbas radhiallahu anhuma ndo alitufundisha fa ambatna fiha haba, kwa kunukuu aya ya Allah subhanahu. Sasa ukifika katika sinaataini, sinaataini ni utaratibu wa kutuelekeza namna sasa balagha itumikeje. Wa inna lakum, hakika mna nyinyi, fil an'am, kwa hawa wanyama mnaowatumia, hawa wanyama an'ami hawa, mna nini? La ibra, mna mazingatio. Maanake hapo tumepewa akili ya kuzingatia mambo. Wa inna lakum, hakika mna nyinyi, fil an'ami, kwa hawa wanyama. Dada, fil an'ami sio lazima useme katika wanyama, kwa hawa wanyama mlionao hawa mnaowafuga siku zote hawa, mnao la ibra, mnao mazingatio, tena mazingatio makubwa sana. Kama mnatumia akili kwa wanyama hao mnaowafuga. Al-ibra ni alhalatu allati yutawassalu biha min ma'rifati almushahadi. Al-ibra ni alhalatu allati yutawassalu biha min ma'rifati almushahadi. Mna nyinyi kwa hao wanyama. Al-ibra, ibra ni kitu gani? Ibra, mna nyinyi kwa hao wanyama. Ibra Kiswahili tunasema mazingatio. Mnayo kwa hao wanyama mazingatio. Ibra ndio kitu gani? Ibra ni hali ambayo hufikiwa hali hiyo kwa kukijua vyema kile chenye kuonekana, ndio ibra. Ibra, narudia tena, ni hali ambayo hufikiwa kwa hali hiyo kukijua vyema kile kinachoonekana. Ukijua vyema simu, kwa mfano tujalie mtu ni fundi simu, akajua vizuri simu inavyotengenezwa waya zake, mpaka simu ile ikawa inafikia ukipiga unaongea na mtu aliye mbali, basi yule fundi yule ana ibra, hivi inakuwaje, hivi vijiwaya hivi inakuwaje mpaka iwe ndio inanifikisha niongee na mtu aliye mbali. Sasa kwa wanyama mnaowafuga, tena imetajwa an'am, hali ya kwamba hakukusudiwa an'ami peke yake. Kwani hapa punda haingii katika hapa, punda haingii katika Qur'an tulivyosoma kule katika suratu Nahli, si tumesomewa hivyo, sio? Punda haingii. Kwani sisi katika punda hatuna ibra? Kwani punda ni an'ami? An'ami si ng'ombe, ngamia, mbuzi na kondoo, si ndivyo? Mbona punda kwani katika farasi sisi hakuna ibra? Lakini tumetajiwa an'ami kwa sababu ni wanyama tunaowafuga na tunanufaika nao zaidi kuliko wanyama wengine, kwa sababu unanufaika naye kwa hiki, kwa hiki, kama tutakavyoeleza insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe nguvu kwa hilo. Kwa hiyo angalia yule mbuzi unayemfuga, ng'ombe unayemfuga, ngamia unayemfuga, ng'ombe na hivyo, angalia yule jinsi alivyo. Mna mazingatio makubwa sana. Lakini kipengele hiki inna fil an'ami la ibra ni kipengele kimekuja mujmal, alafu Mwenyezi Mungu anaanza kutaja tafsiri. Kipengele hiki kimekuja kwa mujmal, inna fil an'ami, hakika kwa wanyama mnaowafuga hawa wanyama hawa kuna mazingatio. Ya Rabbi, tunataka tujue mazingatio hayo ni yapi? Kwanza, nusqikum mimma fi butuniha. Kwanza hayo mazingatio ni yapi? La kwanza katika mazingatio, na hii ni ilmu al-khataba vile vile. Ukisikiliza vyombo vya habari utasikia kabla ya taarifa ya habari kwanza mukhtasari wake. Hamsikiagi hivi? Sema kwanza mukhtasari wake.
Anataja alafu ndo anakuja habari kamili, au sivyo? Ni watu wamesomeshwa, hawasemi tu hivi, yani hawasemi tu hivi namna hiyo. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuelekezwa mpaka aina, manake watu, sikilizeni maneno yawaambia kutoka katika moyo wangu. Watu hatusemi tu hivi, kule kusema kwenyewe pia kuna utaratibu, au sivyo Sheikh? Kule kusema kwenyewe kuna nini? Kuna utaratibu. Ukisoma kitabu kinachoitwa Kaifa Tuktabu al-Bahth, bahthi huwa inaandikwaje? Maanake mtu anaweza akasema nimesoma Safina, sawa. Safina imeandikwaje? Mpaka kuanza mwanzo wake kuja hapa ikaja, imeandikwaje? Utaratibu ule wa wanazuoni wameuchukua katika Qur'ani. Uchukua katika Qur'an. Kaifa tuktabu bahtha, na kitabu hivi kipo kama dirdiri tu kinaandikwa Kaifa tuktabu bahtha. Hata katika kusema pia unaangalia. Sasa hivi naongea hapa ni saa 7, jua limewaka, watu hawana turubai. Hawa watu kweli nataka niwafikishie dawa, niwaambiaje neno moja tu au mawili, lakini iwe imekusanya waondoke nayo, au sivyo hivyo? Eleze vipi? Ndivyo hivi. Sasa mwenzangu na mimi elimu hiyo ikiwa haipo sasa ndio unaanza sasa, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa samawati wal ardi wa ja'ala dhulumati wan nuri wa shamsi wa duhaha, si kitu gani, mukadima mrefu. Alafu Waislamu nataka niwaambieni, anazungumza nusu saa nzima, alafu mwisho anajaibisha, anasema kwa haya machache, sijui tumeelewana vizuri, kwa haya machache niliyosema. Sasa angezungumza mengi sijui ingekuwaje. Lakini kosa si lake, kosa ni kukosa Tuhfatul Khatibi. Tuhfatul Khatibi, kwamba namna ya kusema. Sasa Mwenyezi Mungu katika uhodari wake wa kusema, wa inna lakum fil an'ami la ibra, alafu akasimama na katika usomaji, katika wakfu wa kisomo akakuwekea wakfu. Ukaangalia katika msahafu, si kuna wakfu? Labda misahafu hiyo Uthmania fulani hivi, lakini katika misahafu kama hivi anaweka wakfu, wa inna fil an'ami wa inna lakum fil an'ami la ibra, alafu anaanza kutaja mazingatio hayo yapi? Akasema kwa nusqikum, tunakunyeshelezeni nyinyi mimma fi butuniha. Naam, kwanza tunakupeni kinywaji, tunakunyweshelezeni nyinyi mimma fi butuniha, kutoka kwa vile ambavyo vilivyo katika matumbo ya hao wanyama. La kwanza hilo. Haya, si tunakamua ng'ombe huko? Si tunakamua ng'ombe, mbuzi, mbuzi si sana eh? Ngamia. Angalia tena La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tena hayo maziwa yenyewe maana yake ni mimbaini farthin wadamin. Angalia, au sivyo? Hayo maziwa hayo tunayokunywa, mtu unakunywa unajisikia raha, mchujo wake ni mimbaini farthin wadamin. Farthi ni nini? Farthi, wafasiri wanasema hata ukisoma Jalalaini ni thuflul kirsh, choo tena kibaya kabisa kile. Hiki anachojisaidia usichukulie ni kile, ni choo ambacho ni rojorojo fulani hivi lililo kule tumboni, ndio mchujo unafanyika. Wadamin, na aina ya damu fulani, sio damu yote yule, wadamin, na damu aina fulani ndio mchujo unaofanyika kule, alafu kunatoka labanan khalisan saighan lisharibin, ndio kunatoka hapo labanan, maziwa. Leta maziwa fresh hapa. Juzi tumeeleza maziwa ni moja katika sababu ya kuongeza mbegu za nini?
Za kiume. Tulieleza ile moja katika kitu kinachoongeza mbegu za kiume sio vumbi la Kongo, ni nini? Maziwa. Lile linaua kabisa lile maziwa. Sasa hii ni ibra kwetu sisi. Hani maziwa haya kumbe yanatoka kwenye choo na damu, mchujo wake ndio tunapata maziwa. Kisha maziwa yenyewe ni khalisan, safi, au sivyo? Mazuri kabisa, saighan, tuliambiwa mororo, kwa maana ya kwamba ni sahalul mururi fi halqihim la yaghussu bi, maana mepesi kupita katika koo. Ukimeza unasikia na kwama kwama huko. Saighan, mororo, mazuri, lisharibina, kwa wenye kunywa. Kama wewe una allergy nayo sawa, ndio Mungu akasema lisharibina, kwa wale wanaokunywa maziwa safi kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema nusqikum mimma fi butuniha. Ibra ya kwanza hiyo tunatakiwa tuipate hiyo. Hiyo ni ibra ya kwanza. Lakini katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amejalia tunywe kupitia matumbo, pili ni nahl, nyuki. Nyuki ni katika vitu ambavyo Mungu ameidhinisha tunywe vinavyotoka katika matumbo. Akasema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas. Sasa huku katika aya, sikilizeni, huku katika aya alipokuwa akizungumzia maziwa amebainisha yakhruju min, anasemaje, mimma fi butuni min baini farthin wa damin labanan. Je, kule katika nyuki alitaja nitoka wapi na wapi? Kuna aya yoyote ilitaja kwamba nyuki katika utengenezaji wake ni mchujo unaotoka katika nini kule tumboni kwake? Maanake si kila elimu unaweza ukaambiwa, nyingine ni ya Mungu mwenyewe. Au unasemaje? Au yule nyuki na yeye ni mimbaini farthi wa dami na yeye. Haya, hiyo damu ya nyuki iko wapi? Ndio mjue Mungu alivyo. Damu ya nyuki iko wapi? Kama ni huo mchujo unaopatikana kama ilivyo kwenye ng'ombe kule au kwenye ngamia kule. Huyu nyuki yeye mpaka tunakula asali, yeye mchujo wake ukoje? Elimu nyingine tumwachie Mungu mwenyewe. Na hapa ndo tunataka tufahamu Mungu ni Mungu. Ibn Abbas katika tafsiri zake huwa tunapenda kumfuatilia tena, anasema Ibn Abbas, tukirudi katika maziwa, anasema ikitokea yule ng'ombe anayekamuliwa mkamchinja, kisha mkaenda kukata pale kuyatafuta maziwa, mtakuta haya, kuna ng'ombe anakamuliwa na maziwa mengi sana. Sasa anatakiwa yule ng'ombe amechinjwa, sasa tunataka tupate maziwa. Je, maziwa yale tukienda pale tukaenda kukata tukafanyaje, tutakuta yale maziwa yako yamekaa mahala hivyo, alafu tukamimina? Tukubaliane sote. Inawezekana kuna mtu aliwahi kuchinja akakuta kuna maziwa, ukikata utakuta kama kachombo fulani kamehifadhi yale maziwa. Huyo ndo Rabbul Izza, ndo Mwenyezi Mungu anatutaka tuweze kumfahamu yeye ni nani. Lakini wala kumna nyinyi fiha, kwa wanyama hao, manafiu kathira, manufaa mengine mengi tu, nao manufaa mengi. Kama manufaa hayo asema watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi, yapo wana mnaobebesha mizigo. Asema Mwenyezi Mungu anasema wala an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un, au sivyo? Si ndivyo eh? Manufaa mengi tu. Mnatumia manyoya yake, mnatengeneza jackets. Utamwona mtu kapendeza viatu vipi, soli yako hii ya vipi? Mnyama yule, kuna mwenzako kafa ndio umevaa pale, halafu umependeza. Huu mkanda huu ngozi huu bwana shilingi ngapi huu? Ndugu zangu, tuna wajibu wa kumfahamu Mungu wetu. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, akamalizia akasema, kwanza la kwanza amesemaje? Nusqikum mimma fi butunia. Namba ngapi? Namba moja, si ndivyo eh? Katika ibra eh? Namba mbili, walakum fiha manafi'u Kathira, mna nyinyi mnapata nyinyi kupitia wanyama hao manufaa mengi kabisa. Mungu hajataka hata kuyataja moja, mbili, tatu, nne. Sasa humu ndio tunapata watu wa ilmu waliosoma dunia hawa. Hapa sasa ndio tunapata waliosoma dunia hapo. Je, tunafanya ufugaji wa ng'ombe. Katika ufugaji wa ng'ombe, katika ranchi tulioiweka sisi tunalisha ng'ombe, tunanufaika nini na hawa ng'ombe? Hii ni katika economics, mnaita hivyo masala ya nini? Economics ni nini Sheikh?
Katika masuala ya tuseme ni agriculture ya
Agriculture, uchumi.
kilimo ina.
Unaona hivyo? Sasa hapa tunakaa na waziri wa kilimo au waziri wa mifugo. Waziri wa mifugo anatueleza katika ranchi ya taifa kwamba katika ranchi ya taifa Mwenyezi Mungu anasema wala kumfiha manafi'u kathira. Maana yake huwezi kupewa wizara kama huna ujuzi na wizara ile, hujasoma pale. Yaani umesomea habari nyingine, umesomea samaki, upewe ng'ombe. Sasa tunakaa nauliza, tunataka wananchi tunanufaika nini? Ngozi ya ng'ombe ile tunanufaika nayo vipi? Si kama naeleweka vizuri hapo. Wala kumfiha manafi'u, namba ngapi hiyo? Inna lakum fil an'ami la ibra wa minha taakulun, au sivyo hivyo? Na katika hao wanyama mnawala. Yaani baada ya kueleza yote manufaa yote, anakuja sasa kuingia katika nyama. Kwa hiyo kumbe nyama ni katikati kabisa hivi. Nyama, kumbe nyama ni huku kabisa huku. Kwanza itabidi kunufaika na nini? Kwato, mkia wa ng'ombe, vitu gani, vitu gani, alafu ndo tunakuja kwenye nyama sasa. Wa minha taakuluna sasa. Ndio juzi tukataja moja katika faida za nyama. Hatukusema hapa faida za nyama, kula nyama, tena nyama iliyoiva vizuri tulitaja. Ni katika kitu pia kinachoongeza nguvu za nini? Wa minha taakulun. Kisha sasa ndo akasema, angalia, sio wa alaiha tuhmaluna. Wa alaiha wa ala alfulki tuhmalun. Mbona jahazi laingia? Kitendo cha kuingia jahazi lazima atajwe alianzisha utengenezaji wa jahazi. Kitendo cha kutajwa ambaye ameingia katika utengenezaji wa jahazi, ni kitu gani kilichopelekea mpaka akatengeneza jahazi? Ni kitu gani kilichopelekea mpaka huyu bwana akatengeneza jahazi? Ni kwa sababu watu wake walimpuuza. Tunarudi kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashiun walladhina hum anil laghwi walladhina hum anil laghwi. Sasa hapa katika aya hii tunataka tutajiwe madhara ya laghwu. Unaona? Tunatajiwe moja kwa ndege wawili. Manake tutajiwa wanyama wa alaiha, na kwa hawa wanyama tuhmalun, mnabebwa na wanyama hao. Wa ala alfulki pia tuhmalun, si ndio? Si ndio hivyo eh? Wa alaiha manake wa alaiha tuhmaluna wa ala alfulki pia tuhmalun. Kwa sababu kama nilivyosema ardhi ni ndogo kuliko bahari, basi Mwenyezi Mungu amekusanyisha vyote. Kama Mwenyezi Mungu ni muweza na yeye ni muweza na ndiye muweza wa kila kitu, anaweza akaweza kuwapeleka katika nchi kavu kwa kuwaumbieni wanyama maalum, na katika wanyama walioumbwa kuhimili utaratibu wa safari ni ngamia, sio? Katika majangwa hivi, jangwa kubwa kabisa, alafu ile ngamia, Mwenyezi Mungu asemaje katika ngamia? Afala yanzuruna ila al-ibli. Sasa hapa kuna somo maalumu la ngamia, muda hautoshi. Ngamia yukoje? Kuna sehemu ngamia ana mifuko maalumu ya kuhifadhi maji. Tena si maji tu, ana mfuko wa kuhifadhi maji baridi, au sio? Ana mfuko wa kuhifadhi maji ya moto, ana mfuko huu, ana namna hiyo ngamia. Sasa haya yote ni kwa ajili ya sisi mwanadamu tumtumie huyu ngamia. Kama Mungu anaweza kukuumbia viumbe hivi ambavyo unaweza ukasafiri navyo nchi kavu, Kama ambavyo alivyowaelekezeni mkatengeneza jahazi mkapita katika maji, basi huyo ni wa kumwogopa sana Mwenyezi Mungu, huyo ni wa kumhofu kweli kweli. Akikwambieni rukui, Mwenyezi Mungu akisema usjudu warkau au irkau wasjudu, akisema hivyo usihoji kwa nini na rukui. Maana ni ilmu tawqifi, sio? Usihoji kwa nini na rukui, kinachotakiwa ni wewe kurukui tu. Sasa navyorukui sinashika tu magoti. Wallahi, inshallah Mwenyezi Mungu anikumbushe tuje tueleze faida ya rukui katika afya ya mwanadamu au faida ya swala katika afya ya mwanadamu. Mwanadamu anaposimama kiafya ni nini? Unaporukui kiafya ni nini? Unasovu nini katika mwili wako? Kisha unaambiwa badala uende moja kwa moja, unaambiwa rudi tena. Yaani si ulikuwa umerukui, rudi tena, simama tena. Ukimaliza unaambiwa nenda, na katika utaratibu wa kwenda kuna maelekezo ya Mtume Muhammad. Nenda kwa wengine katika hadithi inaeleza kwa kutanguliza nini? Magoti au sivyo hivyo? Au kutanguliza nini? Na unaposujudu, usujudu ni vipi? Usujudu wala yambasitu ahadukum imbisata alkalb. Unaposujudu pia usiweke mkono wako huu hivi ukaulaza chini. Sujudu hivi, sawa? Achia nafasi kidogo. Mwanamume anasujudu vipi na mwanamke anasujudu vipi? Mwanamke anajibana, mwanamume anafanya nini? Anajitanua. Unaponyoosha safu ni nini faida yake ni nini kiafya na kitwabia? Kwa sababu katika maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika vitu vyenye kusababisha nyoyo za watu zikawa tofauti ni kwa sababu ya swafu hazikamiliki, hazinyooki vizuri. Si hadithi imesema kiafya, swala kiafya, achilia mbali kithawabu. Sasa Mwenyezi Mungu yeye amekwambia, yeye ndio amekuumba, ndio anakujua na anajua asubuhi kuna usingizi mzuri, anakuambia amka, acha usingizi, swali, na ni fardhi, na usiposwali kwa makusudi anakuadhibu. Maana yake anatujua, anatujua vizuri. Na ukiwa na imani, narudia tena, nilisema katika darasa, sijui darasa ipi, na ukiwa na imani, hata ndugu yangu Ustadhi Uthman Mkote ghafarallahu lahu wa rahima wa nawar dharihahu, inshallah Mwenyezi Mungu alipanue, alitia nuru kaburi yake. Aliwahi kuzungumza katika mimbar siku moja kwamba ni masala ya watu sasa, badala ya kuacha utaratibu tulioambiwa na Mungu, tumeingia katika utaratibu mwingine, hata wanidau sala, katika adhana za swala sasa zimebadilika. Zimebadilika, ndio. Hujawahi kusikia wewe swala swala, lakini maswahaba wa Mtume walikuwaje? Si adhana ya kwanza kama ni Abdullah bin Umm Maktumi, Bilal bin Rabah, si ndio walikuwa wanapeana wale? Sasa hivi ni swala, amka, au sio shekhe? Hey, amka, chia kitanda hicho. Dakika 15 nzima kuna wagonjwa, kuna nini unapiga, au sivyo? Anajua Mwenyezi Mungu kuna wagonjwa, Mwenyezi Mungu anatujua, na ndio maana na adhana. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, tunaangalia adhana ya Maka. Yule bwana akanambia, sasa hii adhana hata mimi tu singepewa kuadhini, haramu yote inaadhiniwa, kwa sababu adhana ya Maka tunaiona ilivyo, Allahu akbar, Allahu akbar. Basi sisi sasa hivi ni au sisi tunasemaje? Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi katika mambo yetu. Ili narudia rudia kule alieleza ndugu yangu, na leo nimemkumbuka. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kumtaja atie nuru katika kaburi yake. Na sisi muda si mrefu tutakutana naye hapo inshallah. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo ipo, wa alaiha wa ala alfulki, kuonyesha kama unavyonufaika katika bahari ndivyo unavyonufaika katika nchi kavu kwa hawa hawa wanyama. Sasa kwa kutajwa fulki, ukiisoma aya inayofuata, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun Faqala almalau alladhina kafaru min qaumi ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum walau shaa Allah la anzala malaika ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin in huwa illa rajulun bihi jinna fatarabbasu bihi hatta hin. Au sivyo? Tukampa wahi sasa, tengeneza jahazi. Mtengenezaji ni nani? Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam. Kipi kilichopelekea mpaka aambiwe tengeneza jahazi? Sisi katika watu wa mantiki kuna kitu kinaitwa natija, yaani kuna faslu maalumu inaitwa natija. Ni kitu gani kilichopelekea mpaka jahazi liweze kutengenezwa? Allahu akbar. Hapa hatuwezi kwenda sana kwa sababu muda umekwenda, twende kwa kidogo sana. Shida ni moja tu, ni kwamba watu wake Nabiullahi Nuhu alayhi salamu, naeleza kwa ufupi sana afu tumalize darsa kwa sababu muda umeisha. Watu wa Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam walirithi upumbavu na ujinga kwa baadhi ya watu wa nyuma, kwa sababu Nabiullahi yeye sio wa mwanzo. Alikuwepo Adamu alayhi salamu, akaja kina Shith, wakaja mpaka bwana mmoja akaja mtu mwingine naye tuseme kama sio mtume lakini Yardi sijui, akaja nani akaja nani. Sasa wale watu, kuna bwana mmoja anayeitwa Thawbal ibn Babil. Kuna bwana mmoja anaitwa hivyo. Hii ni Al-Kamil fi Tarikh. Al-Kamil fi Tarikh ni kitabu ambacho tulielekezwa tukinunue sisi hapa na marhum Sheikh Ghafarallahu lahu, na ni kitabu ambacho sio khurafati. Al-Kamil fi Tarikh. Huyu bwana anaitwa Thawbal ibn Babil. Huyu Babil yeye alitengeneza mambo ya pumbao, alitengeneza mambo ya pumbao kipindi chake, na huyu ndio mtu wa kwanza kuanzisha miziki hii ndio mtu wa kwanza huyu. Basi yeye alifanya mambo hayo na alitengeneza katika kipindi cha Mahalail ibn Qainan, akatengeneza mazamiri hizi, si mna hizi hao watu si wana kitu kinaitwa tumba, si mizmari, si wana nini, si katika bendi ile si kuna vitu hivyo vipo. Kama kuna mtu wa bendi atatueleza hapa. Si kuna zile kuna nini nini vyote hivi alitengeneza. Tabul alitengeneza ngoma hizi. Basi na yeye ndio mtu aliyeweka habari za idani hizi nini, mtume akaja akabatilisha, sema hakuna habari hizi tuweke, kama tunaweka tuweke idi hii na idi hii. Yeye alianzisha mambo ya kipuzipuzi, mambo mengi sana kule, maazif, mangoma haya. Oh, fanhamaka waladu Qabil, watoto wa Qabil wakaingia wakazama. Ikawa sasa kwa sababu anajenga milimani milimani, basi kuna utaratibu wa kutengeneza kama lipembe maalumu hivi linapigwa ile, basi ile sauti ikisikika manake msanii fulani kafanya nini, kafika. Basi watu hapo ni kwenda hapo ni kuserebuka sasa, kuserebuka. Sasa habari hii ndio imekuwa habari hii ikenda we, ikenda ikenda we, habari hii mpaka kipindi cha Nabiullahi Nuhu alayhi salamu. Sasa watu wamezamia. Sasa kipindi chake si hivyo tu, na miungu sasa imeshapatikana kipindi chake. Kipindi chake sasa na miungu ipo, na katika miungu hiyo nadhani Qur'ani pia kama sikosei inakuwa imeeleza waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra waqad adhallu kathira. Adhallu manake pia za kipumbavu kama hizi, mu'ridhun. Unaona Qur'ani ilivyo, tunaenda alafu tunarudi wapi? Tunarudi kule kule mwanzo. Sasa ikaja mpaka mwaka 226. Ikaja mpaka mwaka 226 kukaja kukapatikana bwana mmoja anayeitwa Ardashir ibn Babak. Bwana mmoja anaitwa Ardashir. Ardashiri huyu ni moja katika wakubwa wa kidunia, ndio akaja akatengeneza kitu kinaitwa nardi, bao. Akaja akatengeneza kitu kinaitwa bao. Bao mnalijua? Bao. Si kuna hili bao la kete hili? Ndio akaja na akatengeneza, kwa sababu watu si wanabuni mambo.
Wanabuni michezo. Hii michezo kwa mfano ukisha shatranji. Shatranji imebuniwa, lakini asili yao ni Wahindi, lakini Waarabu walikuja au baadhi ya ulamai wengine wa kitarehe wakasema hapana, ni Wayunani. Hii shatranji draft pia tutakuja ieleza, lakini muda hautoshi. Ndio akatengeneza bao. Sasa bao hili likatengenezwa, akabuni, nitatengenezaje? Akaona kuna vipindi vinne kwa mwaka, arbaatu fusul. Kuna masika, kiangazi, vuli na nini tena? Kiangazi, masika, tusaidiane, kipupwe, vuli, si ndivyo? Vipindi ni vinne kwa mwaka. Akaona aweke mashimo manne, ndio yakawekwa. Bao lina mashimo mangapi? Bao lina mashimo mangapi? Si manne, huku mawili, huku mawili. Kuna wajibu wa kukagua ukaone, utaona hivyo. Ma tuseme hivyo, Allahumma antal maliku la ilaha illa anta.
Seyfullah Online TV, elimika badilika.